Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na GIGY Money. Bwana, kama unavyofahamu ni kwamba GIGY Money tunaweza tukasema kwamba ndiye chanzo cha swala zima lililotokea pale Wasafi TV. Ni kwamba GIGY Money katika ile show ya Januari tarehe 1 mwaka huu hapa 2021 kule Dodoma, ni kwamba alipanda jukwani na alivua dera na then akabakia na nguo ambazo kiukweli zilikuwa zinaonyesha maungo yake, kitu ambacho hakikuwa sahihi, kikafanya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kufungia media ya Wasafi TV kwa muda wa takribani miezi 6 kwa kitendo cha kurusha ile show ya GIGY Money ambayo ilikuwa haina maadili kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia vile vile ni kwamba ukiachana na hilo, mwenyewe pia GIGY Money BASATA walimfungia Baraza la Sanaa walimfungia GIGY Money kwa muda wa miezi 6 asijihusishe na shughuli yoyote ile ya muziki, na pia vile vile alilipishwa faini ya shilingi milioni 1. So kutokana na hilo basi ni kwamba watu wengi sana wakawa na hii issue nzima ya Wasafi kufungiwa miezi 6 kiukweli ilikuwa imeleta utata au imetikisa watu wengi sana akili, kwa sababu ni show ilikuwa inasimamiwa na Wasafi na ilikuwa inarushwa pale Wasafi TV. Na pia vile vile kufungiwa kwao sasa ikawa kama vile imeyumbisha kwa namna moja au nyingine. Hata Baba Levo naye moja kati ya watu ambao wako karibu sana na media ya Wasafi alifunguka na kusema kwamba hawajui nini kinaendelea, nini kitatokea, kwa sababu mpaka sasa hivi ni kwamba viongozi wenyewe wamekuwa wamekaa kimya tu, hawajasema lolote lile kuhusiana na mustakabali mzima wa kazi pale Wasafi TV, na pia vile vile kuhusiana na swala zima la tamasha la Tumewasha Tour ambalo liko chini ya media hiyo ya Wasafi Media Group kwa ujumla. So ni kwamba sasa siku ya jana Diamond Platnumz bwana akawa amekata kiu au amewaondoa wasiwasi. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameondoa wasiwasi mashabiki na wafuatiliaji na wadau wa mziki kwa ujumla kuhusiana na issue nzima ya show ya Wasafi Tumewasha Tour. Ni kwamba Diamond alisema kwamba Dar es Salaam I can't wait to see you this January tarehe 30 2021, yani Dar es Salaam siwezi hata kuwasubiri, yani anashindwa kusubiri, anakosa subra. Ni kwamba anataka kuperform mnamo tarehe 30 Januari. Kwa hiyo it means kwamba tarehe 30 mwezi huu hapa wa Januari mwaka huu 2021 ni kwamba Diamond Platnumz bwana atamalizia ile show ya Dar es Salaam. Ni kwamba walishazunguka mikoa mingi, lakini ilikuwa imebakia mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wakahisi kwamba na show hii ya Wasafi Tumewasha Tour itakuwa imeishia hapo, lakini la, ni kwamba Diamond mwenyewe ameamua kuweka wazi kwamba show ipo. So baada ya kutangaza hivyo, kama vile nilivyokuletea katika update nyingine zilizopita, ni kwamba GIGY Money sasa ndiye ameleta habari mpya sasa hivi hapa town, kwa sababu yeye ndiyo alikuwa tunaweza kusema kwamba yeye ndiye aliyesababisha swala zima hili kutokea la Wasafi TV kufungiwa. Lakini GIGY Money alikuja hapa akaweka emoji kama za kushukuru hivi katika hii comment, katika hii posti ya Diamond Platnumz, ni kwamba GIGY Money bwana amekuja akaweka emoji ya kushukuru. Sasa watu jinsi walivyotafsiri wametafsiri tofauti kidogo. Ni kwamba baada ya kuona kwamba GIGY Money ameweka emoji hii ya kushukuru, watu wakawa hawajajua kwamba alikuwa anamaanisha nini. Sasa watu wamekuja wame replay ile comment ya GIGY Money, watu wamekuja ku replay maneno tofauti tofauti. Ni kwamba watu wengi sana wamekuwa na ghadhabu au na hasira kuhusiana na kitendo ambacho alikifanya kule GIGY Money kikakosti media ya Wasafi TV mpaka sasa hivi imefungiwa. So huyu anaitwa Sasha Cute Girl amemtag pale GIGY Money afu akaandika mshenzi kabisa, tunakosa kuangalia Wasafi TV kwa sababu yako, wewe ni nyau. Huyu hapa akaja akasema GIGY Money wewe, huyu anaitwa Victor. Alafu kuna jamaa hapa anaitwa Kichwa Yanga Moyoni Yanga, Kichwani Yanga Moyoni Yanga, akasema kwamba hii haikuhusu, yani akiwa anamaanisha kwamba hii show ya sasa hivi Gigi haimuhusu, yani hato perform. Kwa sababu kwanza kabisa amefungiwa hata hivyo, kwa hiyo sidhani kama GIGY Money anaweza kupata nafasi ya kuperform tena. Ukiachana tu na majanga ambayo yaliyotokea kule Dodoma tarehe 1. Huyu hapa anaitwa Idris akasema kwamba watu mbona mna roho mbaya kama wachawi. Amekuja kuwajibu hao watu ambao wanamuandama GIGY Money, akameandika kwamba mbona mna roho mbaya kama wachawi.
Kuna mtu hapa akamtagi GIGY Money akamwambia kwamba bwana usije ukatuchomolea betri tena. Kuna mtu anaitwa Willy Classic Shoes amekuja ameandika hapa, bwana, hatutaki tena kazi na wewe, usije ukatuchomolea betri tena, tuache saizi wenyewe, tushajifunza, hatutaki kabisa, tafadhali tuache. Ni kwamba GIGY Money kapokea comment nyingi sana. Ni comment ya GIGY Money imekuwa na replay nyingi sana. Bwana, kuna mtu hapa amekuja kumsupport Gigi, anaitwa Medic the Boy, ameandika kwamba my love Gigi, usikose, tunapenda sana ucheshi na utundu wako kwa stage. Mungu afanye wepesi uwepo. Kuna mtu hapa anaitwa Prince Jerry Breezy. Amesema kwamba wewe usiwepo utafanya tufungiwe tamasha kabisa. Kuna watu wengine hapa wamekuja wameweka matusi kabisa kiasi kwamba ni watu walivyokuwa na ghadhabu kuhusiana na issue zima ile. Kuna mtu hapa anaitwa Musa Andrew Official amesema kwamba usirudie tena Gigi. Kuna mtu akasema kwamba we kaa mbali na Wasafi. Huyo anaitwa Rehema amemwambia GIGY Money kaa mbali na Wasafi, tumeshachoka na mikosi yako kila siku kutuvulia nguo. Ona sasa ulivyosababisha sasa hivi tusikuone tena kwenye show. Huyu hapa anaitwa Stewart Vision, yeye amesema kwamba dada, tunaomba sana uwepo, nishaongea na waziri wa habari, usikose, kasema. Huyu amekuja kama kutania, hatuna uhakika kama kweli amefanya hicho kitu. Kuna mtu hapa anasema kwamba tusikuone kwenye stage siku hiyo. Huyu anaitwa KJ Muka amemwambia hapa GIGY Money tusikuone kwenye stage siku hiyo. Kuna mtu akasema kwamba uje bwana, kwani si umeshajirekebisha bwana aisee. Huyu anaitwa Jamal April Junior. Kuna mtu hapa anasema kwamba dada upo 30, najua utakwisha haswa mnamo tarehe 30. Yani ni kwamba wewe usije, tusije tukafungiwa na redio. Huyu anaitwa Rogatus ameandika hivyo kwamba GIGY Money usije tukafungiwa na redio. Kuna mtu hapa anaitwa Momi Stash amesema kwamba bwana, ile ilikuwa funga mwaka, sasa njoo uwafungulie mwaka sasa hivi, vao valori yale kama ya uchebe. Kuna mtu hapa akasema kwamba na wewe pia utakuwepo kwani? Huyu amekuja kuuliza Mkadawina ameandika hivyo kwamba na wewe utakuwepo kwani? Kuna mtu hapa anaitwa Tanasha 66 amesema kwamba nakupenda. Kuna mtu hapa akaja akasema kwamba hakuna aliye mkamilifu, aliteleza na pia mwenyewe anapitia magumu, sio kupenda kwake. Huyu anaitwa Hawi Shaban amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Daud TZ amesema kwamba mshahara ni kama hongo na anayepewa mtu ili asahau ndoto zake. Huyu ameandika vitu virefu sana na sidhani kama vinahusiana na hii issue hapa. Huyu hapa amesema kwamba ole wako uje kuharibu tena kenge wewe. Ni kwamba kiukweli cash, yani maneno ambayo alikuwa na comment hapa ambazo amezipata Gigi kweli ni comment ambazo nyingi zilikuwa negative, lakini still kuna watu bado wako pamoja naye na wana show love kwa GIGY Money. Kuna mtu akasema kwamba wewe ulienda kudance mbele ya TV bila nguo. Huyu anaitwa Joseph Michael alicomment hivyo. Kuna mtu akaja akasema kwamba I can't say the truth about this, kiukweli mimi ningelikuwa msemaji pale basi tu. Huyo ni S Bob amecomment hivyo. Huenda wewe umetukosesha raha. Huyu amesema kwamba huyo ni the real Ramson ameandika kwamba wewe umetukosesha raha. Kuna mtu akasema kwamba sasa hivi ukiperform tunafungiwa na redio kabisa. Huyo anaitwa Ume Nation the Grey. Kuna mtu hapa akasema kwamba Gigi TCRA are old fashioned in terms of judging, so sad. Kuna mtu akasema kwamba tunaomba ubaki nyumbani usije ukatuponza tukafungiwa mpaka kuposti Instagram. Huyu anaitwa Didi 75. Kuna mtu akasema, kuna mtu hapa anaitwa Official Prince L amesema kwamba mchomoa betri hatukutaki, usije ukatufanya tukafungiwa na YouTube pia tusiwe tunaangalia. Ni kwamba comment kiukweli ni nyingi sana. Comment karibuni zote hizi zinaonyesha kabisa kwamba watu wanaonyesha jinsi gani walivyokerwa na GIGY Money kwa alichokifanya. Lakini all in all ni kwamba kuna mtu hapa akasema kwamba utakiwi wewe utakuja kumwaga maji. Kuna mtu akasema kwamba hatukutaki wewe utatuharibia tena. Kwa hiyo Watu kiukweli wote ni karibuni comment zote hapa, kuna comment takriban buku katika hii posti tu ya Gigi ya kuja. Gigi hapa alichokifanya ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kuposti, yeye alikuja tu akaweka mikono miwili kama ile anashukuru at least show inaendelea. So watu wamekuja wame replay ile comment ya Gigi na maneno yamekuwa ni mengi kama hivyo nilivyokusomea, na mengine ni mengi zaidi, yametumia lugha chafu mno kiasi kwamba siwezi kusoma hapa mbele yako. So kitu ambacho kimehappen ndio hicho, lakini unauzungumziaje issue ya watu kumjaji Gigi? Kwa sababu kitu ambacho amekifanya Gigi ni mistake. Na kila mtu anafanya mistake na hivi vitu huwaga vinatokea, na lengo la Gigi halikuwa baya, hakufanya chochote kile ili ya media ifungiwe. No, yeye alichokifanya ni kwamba alikuwa anahakikisha kwamba anawapa mashabiki wake kitu ambacho ni unique na ni kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea. So kumbe mwisho wa siku alichokifanya kimekuwa na madhara hayo yaliyotokea. Naye pia vile vile amepata madhara makubwa kwa sababu naye pia anategemeaga show sometimes kwa ajili ya kumuingizia kipato. Sasa kwa muda wa miezi 6 hatakiwi kufanya show yoyote, na pia vile vile ametoa fine. So hebu dondosha maoni yako na wewe pia ukiwa kama mdau katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma kila comment kwa kuwa tunaiona na tutakuwa tukijibu. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.